Baba wewe unakuja.
Huyo mzee Kikala mwenyewe atakwenda msalani. Unadhani ataweza kuvumilia atakachokutana nacho huko?
Hey, haya. Tatizo nini?
Ah.
Maana naona kila mmoja wenu ana kisadoo cha maji.
Baba, choo kimejaa.
Nyinyi sio wanaume nyie. Mna utoto gani nyie? Eh? Niwalishe. Nihakikishe na wazibulia choo. Eh?
Baba. Sio maneno ya kusema baba bwana.
Kobisi, nifundishe chema na bora cha kuongea zaidi.
Baba, iki Joyce, unatumia sote humu ndani. Eh? Yaani hata wewe una
Ni aibu kuwa na watoto wa kiume waliojikunyata kiwambazani eti wakilalama choo kimejaa. Hey!
Lakini baba
Baba nini? Ona hata afya yako hujali. Hicho kikopo ndo unaenda nacho kujistiri nacho na mwili huo. Hamadi, shirikiana na kaka yako, choo kizibuliwe.
Sawa baba.
ama ya kizamani kabisa babayo. Amadi. Mwambie basi babako bwana. Sasa baba sasa unaenda kuchukua nani gari tu pamoja tunavuta hapa nini 40,000 tu mzee wangu. Eh?
Kobisi, unazo hizo shilingi 40,000. Unajua unga na mchele umeisha, na nani anayefanya haya yote?
Mzee Kikala,
Naam. Ha.
kuna ugeni kule ukumbini.
Ha. Ulikuwa wapi?
Jamani, mimi ngoja niende kwa jirani nisije karibu mambo.
Sijui na mimi nije huko mke wangu.